Wa dunia nzima. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kila tunda.
Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa
Roho ya Nyerere. Ndio maana nikaandika hayo maandishi ili kila ninapolala nimkumbuke Nyerere alivyokuwa hodari wa kufundisha, mwalimu na mzalendo kabisa. Na kweli hayo maneno yalimsaidia sana, kwa sababu alijitahidi maisha yote kuiga nyayo za Nyerere kama mwalimu, akatupatia sifa kushuhuda kwamba ni Mungu. Kwa hiyo ndani ya rozari ya nyumba, ndugu zangu, kwa namna pekee wateule masista Anastasia wawili, Georgina, Monica na nani na Veronica. Sijui kwenye mioyo yenu mmeandika nini ukutani, labda mnajua mmeandika, lakini moyoni mwenu sijui mmeandika nini. Lakini kwanza ni rahisi, mlipojisikia hamu ya kuwa watawa, mliwafahamu masista hao, lakini mnawaza, lakini pia mnafahamu kuna masista wengine nadhani nadhari zinadhihirisha. Nina hakika kabisa mmejifunza kidogo kuhusu mashirika mengine vile, lakini mwisho wa siku mkaguswa zaidi na maisha ya Mtakatifu Vincenza Maria nani? Varona. Kwa hiyo bila kujua spirituality ya huyu mama ikawa inajiandika katika mioyo yenu kidogo kidogo. Spirituality ya huyu mama ilikuwa nini kwa wale ambao anasikia mambo ni mara ya kwanza? Mwanzilishi co-founder, nasema mwenzi wa hili shirika, nasema co-founder kwa sababu limeanzishwa na watu wawili, huyu mama pamoja na Padre Karol Spiro wa Fausta. Yeye kama mama, padre alizaliwa zamani kidogo, mwaka 1802. Kama binti alikuwa mtii sana kwa wazazi wake, alikuwa na masista mtiifu. Na huyu padre wakati anakuwa kama msichana alimsaidia sana kuelewa maisha ya Yesu, na hasa maisha ya Yesu ya huruma, kusaidia watu wenye shida, kuponya, kuokoa. Kwa hiyo akaguswa kweli na hilo, akatamani katika maisha ya Yesu akaangalie hilo la huruma, kiasi kwamba alikuwa anasema maskini wanaona wenye shida ndio wagosi wake, watakuwa anawatishia. Anasema kwa wagosi wangu hapa, lazima niwakumbuke hawa. Mwishoni akaona hii hili huwezi kufanya sana, kwa hiyo akaanzisha shirika ambalo lingechukua hiyo spirituality liendeleze hiyo hali. Yeye mwenyewe akawa na maisha yake zaidi, na kwa sababu alikuwa mwaminifu mpaka mwisho. Mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 10 alitangazwa mtakatifu na baadhi yenu mlibahatika kuwepo. Hebu tumpongeze mtakatifu pia. Piga makofi. Huyu mtakatifu huyu aliyeishi yote yule maskini akawa tawi kwenye ule muungano wa Yesu na yule mtakatifu, na ndiye tumeamua kumfuata. Na ndio maana hilo somo lililosomwa leo hili nzuri la Qur'an, mlioguswa na hiyo spirituality ya huyu mama, kwamba mnatakiwa muendelee kubadilishana heshima kwa baba Yesu. Kwa hiyo sio tatizo sana kuelewa huu mfano wa mzabibu, lakini mfano mzuri zaidi kwenu ninyi ni pamoja na kwamba Dodoma tunaishi katika zabibu, lakini mfano wenu ungetumia kompyuta na umeme. Yesu ni umeme na ninyi ndio kompyuta. Usipoweka kompyuta yako kwenye umeme ukawasha, kompyuta inafanya kazi kweli? Kweli, na kompyuta inafanya kazi. Ngoja akasema jamani, kompyuta yako ni wa umeme au nguvu?
Pia unapokuwa katika kazi, na Yesu anaposema kwa wakulima, anaongea na wakulima, lazima tumsikie wakulima, anawaambia mzabibu kama mnavyofahamu, lazima mshambani, matawi mpaka kwenye matawi miti ili liweze kuzaa. Pamoja na kuwa anaongea na wakulima wa mizabibu, angeweza kuhubiri mfano wa mti mwingine, lakini hapana, anahudumia mizabibu. Kwa nini? Yesu alipotazama mzabibu kwa karibu. Kwa kawaida mzabibu unaanza lile shina lake, foundation ya shina, na baada ya kufika kama miezi moja hivi unachagua matawi mawili, moja liende huko, moja lingine liende huko, kwa sababu kuna kamba inayobeba. Na haya matawi mawili huwa yanaota haraka haraka, na lazima kila mwaka kuyatiisha kwa kuyapitia. Ukishayapitia ndio yanatoka nje, kwa sababu ndio inazaa mzabibu. Sasa baada ya muda, tuseme miaka 2, 3, 4, 5, ukienda kutazama lile shina la mwanzo na lile tawi lile moja na huku na huku, usipotazama vizuri huwezi kuona tofauti ya shina na tawi, huwezi. Wewe anafanana sasa. Sababu sasa shina limeenda huko au shina limeenda huko, huwezi. Lazima ufanane. Na ndicho Yesu anazungumza hivyo
Kwamba katika maisha yenu
muishi, na mnatakiwa muishi mpaka mfanane na Yesu. Ukiongea mtu unasema, huyu anaongea na Yesu. Ukitenda watu wanasema, huyu na Yesu. Sasa vigezo vya kuwasaidia muweze kuishi kama Yesu anataka ni tawi linalofanana na shina. La kwanza kufanana na kwa kuwatetea. Mmeijua sana hiyo, lakini sala hiyo, na msiridhike na zile sala mnazosali kwamba wameweka kabisa. Asubuhi kwenda, mchana kwenda, mazoezi kwenda sali, na familia kwenda sali. Sawa?
Lakini
Lakini sala mwenyewe pia kwa yenu.
na
Na ile sala hiyo ni sala unapoamka dakika hiyo kabla hujarudi kitandani kwamba usiku ingia kitandani, sali sala yako na maneno yako mwenyewe.
Na
Jioni unapokuwa sala hiyo kulala, kabla hujasinzia sali sala yako mwenyewe na maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo sala kwa pamoja na watu. Utakapoanza kuzembea kwenye sala, ujue ndio njia ya kwenda vurugu na kupoteza kanisa zetu na kizazi kidogo. La pili, hizo nadhiri mnazoishi. Dada katika ameeleza nadhiri kadhaa za maisha, amesema mtaishi sala kamili,
Sio
kwa sababu ndoa ni mbaya au ndoa hakuna, ila ndoa tuko wote,
lakini
kwa sababu ameondoka na pia Mungu amesema
na alikuwa
alikuwa mume, njia ilikuwa mtamu, japokuwa mlikuwa na hamasa wakati mwingine kidogo kidogo, labda masista fulani penda anavyoishi wakavutwa, au shela zao wanazo wakasema wow, nataka ile shela. Vitu vidogo vidogo Mungu anavitumia, lakini mwisho wa siku anataka muishi wito uliotiwa sawa. Kwa hiyo naombeni muishi huo nadhiri yenu hiyo. Narudia, sio kwa sababu ndoa ni mbaya, bali muweze kuwa huru katika kuhudumia. Shirika lenu ni shirika la masista wa huruma. Muweze kufanya huruma hiyo bila kufungwa fungwa. Wewe una mume na mtoto, utapata wapi nafasi ya kwenda kuhudumia watoto yatima ambao wanakusubiri kule? Kwanza ushughulikie familia, uende kule wapi na wapi. Ndio maana mnakuwa huru muweze kuhudumu. Watapata sana, pamoja na kuonyesha maisha yanayokuja mbinguni. Yesu alipoulizwa mbinguni, wale jamaa saba waliooa mwanamke mmoja wakamuuliza Yesu, mbinguni huyu atakuwa mke wa nani? Akasema mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Naanza kuonyesha hapa duniani kwamba mbinguni hakuna kuoa kuolewa, ndio ameanza mfano maisha yenu. Mtaishi nadhiri ya utii, kwanza kumtii Mungu kwa kushika amri zake na maagizo yake mengine, lakini pili kuwatii viongozi wenu. Na hilo ni muhimu. Mnaishi wengi, msipotii si vurugu tu, vurugu tu. Na sehemu nyingine zilikuwa za Dodoma, sio?
Ngumu nianze kuambia sasa hapa. Unajua tunapenda uhuru hasa sisi vijana. Nyie Gen Z kila kitu niache. Hapa. Ukitaka kuvurugana na shirika na viongozi wake hapo unapopangiwa, oh, mimi kule siendi, nataka nani aende. Kwa hiyo tunawatii na kila kitu, discipline. Na ndio maana hata jeshini utii ndio kila kitu kabisa, ujue na mjue vizuri. Na ile ingine ni nadhiri gani? Ya ufukara. Ufukara sana. Again, mnataka kumuonyesha Yesu alivyoishi maisha yake yote, ile Herode alipo tena. Kuanzia kuzaliwa kwenye Herode, kuishi kwenye familia ya maskini kabisa, baba yake anarandaranda apate chakula, wanaenda Misri katika hali ya shida, anarudi tena, wanaishi hivyo hivyo. Maisha hayo mnataka na nyinyi muonyeshe dunia kwamba utajiri sio kila kitu. Unaweza kupata furaha ya ndani pia ukiwa na vitu vya lazima katika maisha. Kwa hilo nalo tunategemea tulione. Na ninapoingia katika hilo, naomba niwaambie wazazi kama wapo na ndugu. Hawa mtawaona siku moja wanafanya kitu fulani hivi, wamevaa vizuri, wanafanya kazi mahali fulani, wanafundisha labda. Alafu ukasema sasa sisi mwaka huu Januari ada inatusumbua sana hapo nyumbani, hebu tumpigie simu yule sister wetu jamani, naye atusaidie tafadhali. Hana kitu. Sawa, nasikia sasa? Hana. Kwa hiyo msimsumbue sumbue mtoto kwa kusema wapi kachukua, hapana. Tafadhali sana. Na vyote alivyo navyo ni vya shirika. Kwa hiyo hata Mungu akimchukua usije ukasema oh, alikuwa anaendesha gari ile gari vipi? Nasema hayo kwa sababu yameshatokea. Sister mmoja alikuwa anafundisha, alikuwa mwalimu mkuu mahali, ana gari na nini. Sasa amefariki dunia, ndugu zake wanakuja kuuliza ile gari vipi? Ikaleta maneno sana. Kwa hiyo wazazi, ndugu, mjue hilo. Mafukara hawa na mjue wanavyoishi, na chochote wanachopata kinaingia kwenye mfuko wa shirika, kinatumika kufuatana na matumizi ya kila mtu. Zaidi sana sisi wangu wateule, mwe watu wa jumuiya daima katika shirika mtakuwa mnaishi wawili, watatu, watatu hasa hata zaidi kidogo. Na mnapoishi zaidi ya wewe mwenyewe, kuna swala la give and take. Huwezi ukataka kila siku uishi unavyotaka wewe. No, lazima utazame na wenzako, mahitaji yao. Kwa hivyo vitu vingine lazima utoe sadaka, hata kama ni kizuri, kama hakiendani na utaratibu au harmony ya jumuiya, lazima ukiache. Hiyo mwe tayari na mjue kabisa kwamba ni muhimu tena muhimu sana. Baada ya kusema na ninyi sasa, naomba niongee na masista ambao mmeshaingia katika shirika hili, mmeshakuwa nini wenyewe. Wanakuja wapya hawa, sijajua wanapangiwa wapi. Mama Rita kama mama huwa atatuambia hapo akitaka. Niombe sana wanapokuja masista wapya, jamani, tujue kwamba wametoka katika mafundisho, wametoka novisiati, wana idea ya shirika waliojifunza kwenye vitabu, na wanapokuja kuishi kwenye nyumba, sio kila kitu kinakwenda kama kilivyoandikwa kwenye vitabu. Kuna vitradition pale mnapoishi ambapo mmeshajijengea. Sasa muwe taratibu kuwapokea taratibu na kuwaeleza taratibu tafadhali. Atakapoanza kusema mbona hiki hatufanyi kama tulivyosoma sawa sawa kabisa kabisa nukta kwa nukta kule kwenye katiba, nenda naye pole pole, mweleze sister, sawa ulivyosoma mama, lakini kwa sababu moja mbili tatu hapa tunafanya hivi. Sawa, msianze kumwambia utajibu. Utafanyaje vipi wewe kijana? Sio nataka mama mapema, tafadhali naomba mwapokee na mwasaidie kuingia katika maisha ya kitawa vizuri. Na kwa wadada wengine wote saizi hawa majenzi, nilikuwa napita mahali nikakuta wadada kakundi wanabishana. Sasa mmoja kama vile alikuwa anamshambulia, anamwambia we, tangu umalize shule una mwaka ngapi wewe dada? Mwaka wa 4. Ufanye kazi, hujaolewa, si ukawe sister tu. Sasa niwaambie mwenye mawazo hivyo, sister sio mahali pa kukimbilia.
Kama huna cha kufanya, sahau. Ni wito. Ndio maana nikajaribu kuzungumza kwamba ni msukumo wa ndani wa kumtumikia Mungu. Ukija kwa sababu umekosa cha kufanya, utapata amani na wala utaenjoy hiyo sababu. Uje kwa sababu unajisikia msukumo wa ndani kwamba Mwenyezi Mungu amekuita. Basi nipende kualika wote tuwaombee hao masista wetu wateule, tena kwa masista waweze kuishi na roho ya uadili, na sisi tukiwa sehemu ya kuwasaidia katika hiyo safari, na sisi
Pokeeni shule ya
Kama ishara ya wakfu wetu kwa Kristo Bwana katika kuitumikia kanisa.
Tusikie kwa kwaya kwa ufupi kabisa.
Msali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uzipokee dhabihu na sadaka hizi, huku tukiadhimisha ibada ya Misa Takatifu ya Kwanza au Upendo huu na kila kiumbe tuliokuwa nao kwa haki, maana kwa njia ya maafa na kwa uwezeshaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakasa, wala huachi kukusanya watu kwako, ili tukapokee kwa ajili yako dhabihu safi iliyo jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetoa moyo kwa ajili yetu mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akakushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru, alikubariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunakuadhimisha ukumbusho wa kifo cha mwanao mpendwa pamoja na ufufuko wake wa na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wako wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kutambua yeye aliye sawa, nyumba yako takatifu yako utujalie sisi na mkutano huu mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye akatufanya sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Mtakatifu Elia Mbaziani, msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Paulo.
Amani ya pamoja ama Unayeutawala daima na milele. Bwana daima.
Kisha mara